Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia unaibonyeza na alama kengele ambayo itajitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia kuwa moja kati ya wanafamilia kubwa wanaoifuatilia Data Kubwa Online. Ukaribishe vyema katika uchambuzi pamoja na taarifa za kina ndani ya Data Kubwa, sehemu pekee ambapo unajipatia zile exclusive news mbalimbali zikiwa za moto kabisa. Tunakuhakikishia kwamba tunakuthamini wewe mfuatiliaji wetu wa Data Kubwa Online. Kwa hiyo ni kuamuru basi ama ni kuombe kwa moyo mkunjufu ubonyeze hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Of course kama umeingia Instagram, I think umekutana na zile video zinazosambaa mitandaoni kwenye peji za udakuu. Kama umepitia pitia na hisi umekutana na video ambazo zinamuonyesha Video Vixen na msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Amber Lulu. Ni moja kati ya warembo kiukweli, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wamebahatika kupata mtoto. Amepata mtoto na mchoraji tattoo hapa nchini Tanzania maarufu kabisa, anafahamika kwa jina la Nite Boshen, moja kati ya wachoraji wa tattoo hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakiwachora baadhi ya celebrity wakubwa wakubwa kina manoma. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video Amber Lulu ambayo inamuonyesha ameumia sehemu ya usoni, design fulani hivi kama ameweza kupigwa na issue nyingine kama hizo by the way. Lakini pia haikuishia hapo, akaambatanisha na kaujumbe kwenye video hiyo ambayo inaonyesha sehemu ya usoni ameumia. Ukitazama kwa makini hapo utaona jinsi gani ambavyo ameumia, inaonekana kwamba amepigwa. Lakini pia kuna video nyingine inaonyesha sehemu za miguu, issue kama hizo by the way zimekuwa nyeusi, design fulani hivi kama amepigwa. Lakini kwenye picha hiyo alisindikizia ujumbe na kuandika kwamba navumilia mwisho wa siku nije kumwacha mwanangu mdogo sana bado, navumilia mwisho wa siku nije kumwacha mwanangu mdogo sana bado. Ifahamike kwamba ni hivi juzi juzi tu amebahatika kumpata mtoto wake na mshikaji huyo ambaye anaitwa Boshen, mmoja kati ya wachoraji wa tattoo maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kunaonekana kuna sintofahamu kati yao wawili, yeye na mpenzi wake by the way. Haifahamiki ni kipi ambacho kimetokea, kama vile amepigwa ama imekuwaje. Mpaka sasa hivi bado hajatuweka wazi, na ifahamike sio mara ya kwanza kwa hili kuweza kutokea. Kama nakumbuka pia kuna baadhi ya celebrity wakubwa wakubwa pia nao wameshaweza kuzinguana. Kama nakumbuka kipindi cha nyuma Shilole pamoja na Uchebe walifikia hatua pia ya kuweza kushare kwenye ukurasa wa Instagram, ambapo Shilole alisema kwamba Uchebe design fulani hivi kama amemtesa, anampiga, umeona bana, ndio kitu ambacho kimetokea kwa Amber Lulu, lakini hajatujuza ni kipi ambacho sasa kimeweza kumkuta kwamba amepigwa na Boshen au amepigwa na nani, bado hajatujuza. Lakini ukizitazama hizo video zinaonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kuumia sehemu za usoni, lakini pia kwenye miguu ni jinsi gani ambavyo inaonekana amepigwa ama kuna kitu ambacho pia kipengine kimemkuta ambacho sio kizuri by the way. Nitakufahamisha pindi ambapo hatatuweka wazi kupitia ukurasa wake kwa kama ataweza kuposti tena, maana kama umetembelea kwenye ukurasa wa Instagram kwenye Insta story ndo ambako ameweza kushare video hiyo ambayo inaonyesha amepigwa. Nitakujuza ni kipi ambacho kinaendelea, kama ataposti tena nitakujuza ni kipi ambacho kimeweza kumkuta. Hakikisha kama unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma.